Kuna maduka ya dawa makubwa ambayo na yenyewe yamejiongeza, wameweka mziki au television, wanawaburudisha wateja wao. Haya tumependekeza yaingizwe kwenye kanuni na yatuchangie 200,000. Benki na taasisi nyingine za kifedha ambazo zinatumia kazi zetu tumependekeza na zenyewe zituchangie shilingi 500,000. Maeneo ya kufanyia mazoezi kwa maana ya gym, haya mwanzoni hayakuwepo. Sasa hivi tunapendekeza zile ambazo watu wanazidi 100 basi watuchangie 300,000. Hizi ambazo ziko chini ya hapo basi watuchangie 100,000. Maonyesho ya kibiashara yenye kutumia kazi za ubunifu mwanzoni hayakuwepo, lakini tunapendekeza haya sasa yatuchangie 200,000. Blogs ambazo zinatumia kazi zetu, zinaweka miziki, wanapata wao matangazo alafu hawajatu refund, tunapendekeza na wao basi watuchangie shilingi 200,000. Wanaopiga karaoke, maeneo yenye karaoke tunapendekeza ambapo karaoke inapigwa mara moja kwa wiki watuchangie shilingi 300,000. Maeneo ambayo karaoke iko zaidi ya mara mbili basi watuchangie shilingi 600,000. Ni kwa nini hapa tumeweka kubwa? Ni kwa sababu wote tunafahamu kwamba karaoke si, hakuna ubunifu, ni zaidi ninakwenda kurudia nyimbo ya Mzee Kitime, ninakwenda kurudia nyimbo ya Rasino. Kwa hiyo sasa basi ni lazima tumkompensate yule ambaye alitunga kitu ambacho kinakuvutia wewe, unaenda kuimba, na unapoimba pale kwingine kuna sehemu tunalipia ili tufanye karaoke, lakini tunaenda kunywa ili tuende kwenye karaoke. Wateja tunaenda pale kwa sababu pana karaoke, kwa hiyo lazima tuchangie kidogo. Maonyesho ya umma au tunasema public performance kwenye vyumba vya hoteli. Vyumba vya hoteli, lodge, ukienda sasa hizi wamejiongeza, kila chumba unakuta kina televisheni yake, wanakuwekea miziki kule, wanatuwekea video za muziki au channels. Basi tunapendekeza kila chumba kituchangie shilingi ya 50, shilingi 5,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kila chumba tutakiomba 5,000 kwa mwaka. Kama una vyumba 10, na maana tutafanya 5,000 mara 10, utatusaidia 50,000. Maonyesho kwa umma katika bustani na kumbi za taasisi za elimu zinazotumika kibiashara. Sasa hizi tumeona kwamba kuna mashule yanakodisha kumbi zao, watu wanaenda pale wanafanya sherehe, wanatumia kazi zetu. Kuna maeneo ya wazi, gardens hizi zinatumia ambazo ni za taasisi za elimu. Kwa hiyo tunaomba basi na wao tunapendekeza watatuchangia 250,000. Mwanzoni haya hayakuwepo. Lakini kuna maeneo ambayo tumeyagusa tukayaongezea tozo. Lakini pia kuna maeneo tumeyagusa tukayashushia tozo. Viwanja vya ndege vya ndani vilikuwa vinatuchangia 200,000, inapendekezwa sasa hizi vituchangie 1 milioni, kwa sababu 200,000 tangu 2003 tunaamini maboresho yapo, kwa hiyo 1 milioni. Viwanja vya ndege za kimataifa tunaomba watuchangie shilingi 2 milioni. Vyombo vya usafiri zamani vilikuwa vinatuchangia shilingi 50 kwa kiti. Kwa hiyo unahesabu basi lina siti ngapi? Kwenye kila kiti unakuta basi labda na 60, 60 mara 50 unakuta walikuwa wanatuchangia ila kidogo sana. Kwa hiyo tumependekeza sasa meli na ndege na treni zilizosajiliwa Tanzania zitatuchangia shilingi 500,000. Kwa upande wa mabasi ya abiria na vyombo vingine tunapendekeza luxury buses, kila basi litatuchangia shilingi 50,000. Semi luxury buses tunapendekeza zitatuchangia shilingi 30,000.